Maombi ya ukombozi wa kifedha. Haya ni maombi kwa ujumla. Ni kama tu Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa ametuongoza au alivyotufundisha ile sala ya Bwana, ile Baba yetu uliye mbinguni, ambayo watu wengi wanaimba na kuishika. Ina nguvu sana. Ingawa Wakristo wengi hasa waliookoka wameamua kuiweka kando, wamejua tu ni mwongozo. Lakini ukiisema ile sala kwa kumaanisha kutoka moyoni na ukaipokea ukiamini kwamba kuna vitu vinafanyika, inatenda mambo makubwa. Na haya nayokuletea ni maombi ya ukombozi wa kifedha ambayo unaweza ukayaomba wewe mwenyewe kwa kunifuata mimi nyuma, au ukayasikiliza na kisha wewe mwenyewe ukaanza kuomba maombi ya ukombozi wa kifedha kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza kuomba kutoka katika mwongozo huu ambao nimekuletea. Nifuatishe kwa umakini au nisikilize kwa umakini. Angalia vipengele vya muhimu na wewe chukua, omba, husisha kwenye maombi yako binafsi au maombi yako unayojitengenezea mwenyewe. Lakini huu nimekupa mfano wa maombi, lakini ni maombi ambayo kama ukiyaamini pia yanakwenda kukuletea ukombozi au unakwenda kukombolewa kifedha. Nifuatishe ninapoomba. Baba wa mbinguni, nashukuru kwa upendo na neema yako juu ya maisha yangu. Ninatubu kwa njia zote ambazo sikukuamini wewe kuwa mtoaji wa mahitaji yangu yote. Nisamehe kwa matumizi mabaya ya fedha, kutotoa sadaka, kuto kutoa zaka na kuto kuwa mwaminifu kwa mapato ulionipa. Kwa jina la Yesu Kristo, navunja kila laana ya kifedha, laana ya madeni, umasikini, utegemezi na mikataba mibaya ya kifedha. Nakataa kila mnyororo wa kifamilia au wa kipepo unaonizuia kufanikiwa kifedha. Natangaza uhuru wangu wa kifedha kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, nifunze kuwa na nidhamu, hekima na uongozi katika kutumia na kupata fedha. Fungua milango ya riziki, kazi, biashara na fursa za kiuchumi zilizojaa baraka zako. Nipatie akili mpya ya uzalishaji na wazo jipya la kubadilisha maisha yangu. Ninakutegemea wewe tu. Nitukuze Bwana katika utajiri wangu kama nitakavyokutukuza katika upungufu. Asante kwa ukombozi wa kifedha. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikikushukuru. Amina. Hayo ni maombi ya kifedha, ya ukombozi wa kifedha. Uangalie yana sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni toba, lakini sehemu ya pili sasa, baada ya kuwa umetubu, umetosheka mbele za Bwana kwa mfumo wa maombi unayoomba mwenyewe, lakini toba lazima utubu, tubu kweli kweli, tubu kweli kweli, tubu mpaka uovu uliopatilizwa wa mababu zako wakuu wa kinasaba, mpaka uone kweli umetoshelezeka, umetakasika. Ndipo unaingia kwenye kipengele cha pili cha kuvunja, unaharibu, unasambaratisha na kung'oa vifungo vyote. Kipengele cha tatu sasa unakwenda kumsihi Mungu akurejeshee, na kipengele cha mwisho unakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu amerejesha katika jina la Yesu. Hayo ni maombi ukiyazingatia, ukayafanyia kazi, ukayaomba na kuyaomba, hakika utakombolewa na utakuwa huru kifedha. Kama bado hujasubscribe katika channel hii, nikukumbushe tu, elekea hapo chini ya video yako, Bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo, utabaki hapa kwa ajili ya kuendelea kupata vitu vizuri vya ukombozi vitakavyokusaidia wewe kuwa huru na kukombolewa kifedha na kiuchumi. Asante na nikutakie wakati mwema.